Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Karibu sana President.
Asante. Habari za saizi? Hamna haja ya kuitikia lakini at least nimewasalimia.
Jamani, tusikilizane, nitakutoa nje.
Yeah, kiukweli siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake wasingetosha hapa katika kasiri lako. Wewe unasemaje?
Kabisa.
So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiwa na Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi, huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndio bosi wake ama mimi ndio tunajuana sana, hapana. Utu wake ndio umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwana familia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa hamtaki tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake. Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako, your beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter. Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin rabbil alamin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri. Pia vile vile awajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamwombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa.
Bas.
Au vipi? Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin.
Amin inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family,
Pigeni kelele wana Crown.
Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah. Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu, siku nyingine itakuwa siku ya Planet, siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema. And this is how we do.
Your love.
So guys, thank you so much. DJ Chiko, wape watu burudani. Sikiliza sana.
Natamani uimbie kidogo.
Wote tunajua kama tumekuja hapa kwa ajili ya tukio moja adhimu kabisa, si ndio? La ndugu yetu Mwijaku anasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa leo hii, na ametualika sisi kama ndugu zake, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kuna watu aina mbalimbali wamekuja hapa, na tunamshukuru sana ndugu yetu Mwijaku kwa sababu leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Tumejoin marafiki, ndugu jamaa, lakini pia wafanyakazi wenzake kutoka Crown Media, lakini pia tukiongozwa na bosi wetu wa Crown Media, President himself Ali Kiba, King Kiba yuko hapa nyumbani kwake kabisa, ndio maana ikaitwa Royal Birthday Party. Are you invited? Umealikwa? Ulioko ndani umealikwa au umekuja kuja? Lakini pia mastaa kibao, celebrities kutoka Bongo Movie, ndugu zetu kina Yusuf Mlela, lakini pia kutoka kwenye kiwanda kingine ndugu yetu Malaika na watu wengine kibao wamekuja kuweza kuhakikisha wanampa support ndugu yetu DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kwenye kumbukizi yake. DJ Chiki Travel Bay kwenye MRC. Tuko hapa.
Anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake wasingetosha hapa katika kasiri lako. Wewe unasemaje? So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana, leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiona Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi, huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndio bosi wake ama mimi ndio tunajuana sana, hapana. Utu wake ndio umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwanafamilia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyi waandishi wa habari hapa hamtaki tu content.